Ya mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge ambayo inakuja moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Ni siku nyingine nikiwa ndani ya studio zetu za Nitetee Sauti ya Mnyonge, na hapa niko na mrembo mmoja ambaye nitakwenda kuongea naye hivi punde, na kwa nini nimekuwa naye tutakwenda kujua. Unajua kuna mbinu nyingi za kutafuta pesa. Sio lazima kila anayefungua saluni unafungua saluni. Sio lazima kila anayefungua duka la nguo na unafungua duka la nguo. Kuna watu wanajua kubuni kitu tofauti na mwenzie. Kwa hiyo niko na kichwa cha watu 20 hapa, tutaongea naye baada ya mimi kumaliza kuongea na wewe juu ya bidhaa zetu nzuri kabisa ambazo nimekuwa nikikukumbusha. Mimi nakukumbusha tu, sio kwamba ninakuambia kwa mara ya kwanza. Mimi nakukumbusha tu kwa sababu kwenye page yangu nimeposti nikiwa nikamwambia jamani, unene unawezekana kupungua. Na watu wengi sana wanakuja DM wananiuliza tunafanyaje na nini na nini. Wengine wananiambia kwamba slimming imewashinda kunywa kwa sababu si inakuwa na harufu, lakini hii una uwezo wa kuinywa na maji ya baridi, sio lazima uinywe na maji ya moto. Na ukiamua kujipangia kwamba ninataka kupungua, inawezekana. Hakunaga ile kwetu sisi ni wanene wote, hakunaga hiyo. Hata mimi kwetu ni manene, tena yale maumbo ya Kichaga yale tunanenepa bup bup, yani haeleweki anaenda au anarudi. Lakini mbona mimi nimeweza kujimaintain, nimebaki na kilo zangu 70, nacheza kwenye 70, 72, 70, 72. Kwa hiyo mara nyingi nikiongezeka kilo moja huwa sipati usingizi. Kwa hiyo wale ambao mnataka kupungua serious, unataka kupungua, chukua slimming yako kila siku, jiwekee mwezi mzima, kila siku lazima utumie. Kila siku unachokula lazima asubuhi ukiondoe tumboni. Na wakati unaitumia ili usisumbuliwe na vidonda vya tumbo, unatumia Nifo Miracle Chai ili iweze kukusaidia wewe uondokane na swala la vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kila unapokula usiku tumia. Mimi sifanyi mazoezi kwa sababu ukweli nikienda gym nikiacha ninanenepa, yani nanenepa mara mbili. Kwa hiyo natumia Slimming, natumia na Nifo Miracle Chai, mambo yanakuwa sawa. Lakini pia ninakula. Siku hizi nakula, nilikuwa na vidonda vya tumbo sugu. Lakini Miracle Chai imenisaidia, sina kabisa na nakula chochote. Lakini pia ukienda kwenye unga wa dagaa, watu hawaelewi unga wa dagaa unatumikaje. Huu haupiki uji. Labda unaupika kwenye uji wa mtoto ambaye ana shida ya calcium, kwa sababu si mnajua unga wa dagaa au dagaa yenyewe inaongeza sana madini chuma. Kwa hiyo unamwekea kwenye uji wake, lakini wewe sasa na mimi ambao tunatamani kula, hii unaunga kama ambavyo unaunga dagaa. Unaunga kitunguu, nyanya, pilipili hoho, karoti, nini, biringanya, nyanya chungu, bamia. Unaviunga vile vizuri vikiwa vimeiva. Wakati unataka kuweka karanga ndo unachukua hii dagaa iliyosagwa, unachanganya na karanga, unachanganya na nazi, unatengeneza ile rojo, unamimina mle. Ni chakula moja balaa, nyama ikasome. Na ni mboga ambayo unaweza kula ugali, wali, ndizi, chochote unalia. Kwa hiyo dagaa inashinda nyama. Kwa hiyo mtazamaji ambao unanifuatilia, ngozi yangu ni nzuri sana, bado natumia bidhaa ambazo ni za asili. Natumia mafuta ya ng'ombe yaliyochanganywa mlonge na avocado, na hata jirani yangu leo hapa ndio mafuta yake anatumia. Ngozi yake ya uso nimepambana nayo kweli kweli, na leo ndo amekuja ahueni. Maanake nilimwambia siwezi kurekodi na wewe kabla hiyo ngozi yako haijatengamaa kidogo. Kwa hiyo utakwenda kumuona ndio ngozi yake imeanza kurudi nomo. Na alichotumia yeye, ametumia maski, ametumia Charm Glow, ametumia na tona only, na ameweza sasa anaendelea kupona. Uko nami Dr. Flora Lauwo, soon ninarudi na mgeni wangu. Aha. Mambo vipi? Shoga anaongea sauti ya chini. Anaongea pole pole, utafikiri anafanya kazi Ikulu, kumbe kazi yake. Hujambo mami?
Sijambo, za kwako?
Salama. Okay. Nimefurahi leo niko na wewe. Tunaongea pamoja. Na kingine, kabla watazamaji wangu hawajajua unafanya nini, kwanza shoga, hongera.
Asante sana.
Hebu tuambie majina yako.
Mimi naitwa Happiness Michael Makale.
Happiness Michael Makale. Michael Makale ni baba ni mume?
Ni mume.
Hongera sana. Nimemuona. Mtazamaji, kama ulivyomsikia jina lake na ukweli nilimfahamu kutokana na kazi yake anayofanya.
Kiharaka sana kazi anayofanya anatoa huduma ya msiba, yani mazishi niseme, na huduma anayotoa ndio ilosababisha mimi nikafahamiana naye. Nilifahamiana naye vipi? Mimi na chuo cha urembo ambacho tunafundisha kutengeneza maua, decoration na vitu kama hivyo, ndicho kilichofanya nikafahamiana naye. My dear, wewe unafanya huduma za misiba, kwa misiba yote Waislamu na Wakristo, Wakristo peke yake?
Waislamu na Wakristo.
Okay, Waislamu, tukianza na dini ya wenzetu Waislamu, unafanya nini?
Tunauza sanda, tunatoa huduma za magari, chakula, na hata ikiwezekana unakuta wale watu ambao wamefiwa, wamefariki, wako mochwari, hamna msaada. Sisi tunaweza tukaenda kuongea na msikiti, wakaenda wakamchukua, wakafanya huduma zao, lakini sisi sanda tunatoa, na pia tunaweza tukatoa nini inaitwa
Ile
tunaweza tukatoa ile wanaita, kwa sababu wenzetu Waislamu wana kitu hiki kimoja, sanda wanaweza wakaja kuchukua, alafu kesho ile mchango ndo wakaja kutuletea ofisini. Sisi
Aha, kwa hiyo kwa kifupi mnaweza mkatoa huduma alafu baadaye mkalipwa. Kwa nini?
Nadhani ndio taratibu tuliojipangia katika ofisi yetu. Kwa sababu kuna watu wengine wanafariki, unakuta yeye ndo mwenye pesa au hana ndugu mpaka nzengo ichangie. Unaona, kwa hiyo inabidi tunatokiwa tuwe na pale na utu tunafanya biashara ndio, lakini utu unatakiwa utangulie pia.
Na mbali na sanda mnayotoa na hivyo, ni kitu gani kingine mnakifanya kwenye msiba wa Waislamu?
Tunapika chakula. Yes.
Kwa hiyo mna vyombo, mna everything.
Yeah, tuna vyombo, tuna yani catering iko full.
Mtazamaji, kuishi ni tunasema kuishi ni nini? Ni mapenzi ya Mungu, lakini kufa ni lazima. Na tunaambiwa hivi kale kingine kale kwamba kuzeeka ni lazima, lakini kuchakaa ni wewe mwenyewe. Lakini hii inaitwa kufa ni lazima, kuishi ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mtu atakufa. Mimi nimekuwa nikisema natamani ingekuwa inawezekana nikanunua jeneza langu mama nikatunza, kwa sababu najua lazima nitakufa, si ndio?
Unaweza kutupa advance.
Ehe, unasema wewe shindwa.
Advance tunapokea.
Okay, hebu turudi kwa Wakristo. Kwa Wakristo mnafanya nini na nini?
Kwa sasa hivi tumeanza na huduma ya majeneza, tuna huduma ya mashada, tuna huduma ya chakula, ya mapambo, na tunapoelekea tunakuja na huduma nyingine ambayo
Mimi natamani iwe ya mochwari.
yes.
Eh? Safi. Kwa hiyo mnafanya utaratibu wa kwamba mtu labda amefia hospitali, wanachagua wamweke mochwari gani, kama wanamleta kwenu wanamweka pale pale.
Yeah. Na pia tunataka kutoa ile huduma kwamba kuna watu wengine Mwanza, wengine tumekuja kutafuta. Sisi ni wageni, tumekuja Mwanza. Unakuta watu wamekuja kufanya kazi Mwanza, umepangiwa kikazi Mwanza, una chumba kimoja na sebule. Ukute mwenye nyumba kuna leo tunatofautiana madam. Unakuta mwingine hataki ifanyike msiba pale kwake. Sasa hizo gazabu zote sisi tunataka tuzibebe. Tutaandaa sehemu ambayo watu watakuja kuagia. Wakishamaliza kuaga, tutatenga sehemu ambako watu watakula chakula. Wakishamaliza hapo watabeba nanili mwili kwenye magari yetu, watasafiri kwenda vijijini kwao kuzika.
Ah, kumbe pia unatoa huduma ya kusafirisha nje ya Mwanza.
Ya, natoa.
Okay. Na mimi mtazamaji nimeshashiriki kwenye misiba mingi haswa marafiki. Mimi pia ni sio muoga. Mimi ninagusa marehemu, sio muoga kabisa. Nasema kuna kitu Mungu amekiweka humu ndani yangu ambacho sikijui, lakini mimi unaweza ukanifungia mochwari, nikaendelea kumwandaa marehemu, nikamaliza, nikakwambia tayari njoo tubebe hivyo, na wengine wamelala huko. Kwa sababu nakumbuka kipindi cha nyuma alifariki mtoto wa dadangu, mimi nalingana naye. Kwa hiyo nikatoka hapa nikaenda airport. Sijui zile unajua wanawake tunajiandaga taratibu sana. Kwa hiyo nilipofika airport nika ndege hiyo inaondoka. Na mimi ndo nina gauni la kumvalisha marehemu, nina maua, nina kila kitu ninachokijua cha maandalizi ya marehemu. Na msiba ni kesho yake. Sasa nilichofanya nilirudi kwenye gari nikaendesha gari. Sikuangalia oil, sikujua ina service wala nini. Niliingia tu kwa sababu mimi ni driver, leseni ninayo.
Nilijaza mafuta nikanyoka nikaenda kulala Babati. Babati asubuhi nimeamka saa 11. Nimefika mochwari, wale ndugu hawajaja kuchukua mwili. Lakini nawasiliana nao nawaambia nimeshafika, niko Arusha, sikutaka kuambia kwamba nimeachwa na ndege. Kwa hiyo walivyofika wakakuta mimi nishafika. Nilivyofika pale nilikuwa peke yangu. Nikafika nikashuka kwenye gari. Nikamkuta yule mtu wa mochwari kwenye muda saa 1 hivi. Akaniuliza karibu. Afa ananiangalia hivi juu mpaka chini. Karibu. Nikamwambia asante. Akaniambia una shida gani? Nikamwambia kuna mtoto wangu amefariki, leo tunazika. Nilikuwa naomba kama utaniruhusu nianze kumwandaa ili wale watakaokuja wakuta angalau tumeshasogeza. Akaniuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi naitwa Flora. That's why hata sijapewa hiyo honorary doctorate. Nikamwambia mimi naitwa Flora. Akaniambia kwa hiyo unataka kuniambia we binti utamwandaa marehemu mwenyewe? Nikamwambia yeye naweza, sio shida, naweza. Ni ndugu yangu siwezi kumwogopa. Akaambia kunaga hizo. Afu alikuwa kidogo kama kapata. Hakunaga hizo. Wewe kabisa mtu ameshakufa nzio unamuogopa unakuja kuniambia utamwandaa mwenyewe. Kwa hiyo mimi naenda kuchukua marehemu kule. Nitakuacha unamwandaa mwenyewe. Nikamwambia bila shida. Mimi tufanye tu kama unaweza kunisaidia. Nikavuta kidogo, tukaanza kusaidiana naye. Lakini pale wakati tunamtengeneza huku pembeni kumelazwa marehemu wengine. Mimi yani siogopi. Si wamefunikwa bana. Na mimi najua siku moja nitalala hapo. Kwa hiyo tukaanza kuosha, tumeosha, tumeosha, tumeosha. Akapigiwa simu kwenda kuchukua marehemu mwingine wodini. Akaniambia sasa cha kufanya, wewe toka nje, mimi nikachukue marehemu mara moja. Alafu nikirudi tutaendelea. Nikamwambia no, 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 wewe nenda. Utabaki mwenyewe. Nikamwambia nabaki. Akaniuliza unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi nafanya kazi ya salon tu baba. Akaniambia kwa nini umezoea marehemu? Nikamwambia sijazoea marehemu. Mimi watu wengi sana wamefariki nikiwa nawahudumia. Kwa hiyo nadhani nimekuwa na roho ngumu sasa, kwa sababu kuna kipindi kwa tunaenda sio Loliondo kwa babu, mtu akafa, yani wakamuogopa, mimi nikawasaidia hivyo. Kwa hiyo akaenda kuchukua mwili, akaniacha namtengeneza marehemu, akakuta nishamvalisha, nisaidie kubeba. Yaani niliondoka pale yule baba ananiangalia mara mbili mbili. Wale wamekuja kutoka kule Mwika wakakuta mimi nishamaliza. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo nimejaribu kukuambia kwa kifupi kwamba watu hawatakiwi kuogopa marehemu. Mtu anafiwa na mamake, amefariki tu anaanza kumwogopa. Anageuka adui. Kwa nini marehemu ni adui na sisi? Wewe ulianzaanzaje?
Labda nilikuwa nataka nikueleze kitu kimoja madam. Hii kazi inahitajika upendo. Upendo akiwa hai, upendo akiwa amelala. Ndio kitu ambacho kinachohitajika. Alafu kitu kingine, mi nimepewa support sana na mista wangu. Yeah. Amenijenga na mimi nilikuwa napenda. Kuna binti yetu mmoja wa kazi alifariki. Alivyofariki yule binti alikuwa kwao mbali, Bunda. Mimi Mwanza niko na marafiki zangu wa kazini. Tulimwandaa kama unavyosema, tulimwandaa vizuri, tukampeleka kwao akiwa yuko vizuri kwenye sanduku. Ndipo hapo nilipoona kwamba kumbe hii kazi inawezekana kuifanya. Kama niliweza kumwandaa huyu, ina maana nitaweza kuandaa na wengine. Basi ndo tukaanza kufanya hiyo kazi kwa kweli. Kwa kweli naipenda kazi yangu. Na hata watoto wangu wakija ofisini wanakuambia mama, ongeza na sanduku la watoto, majeneza ya watoto.
Kwa hiyo una ya wakubwa tu.
Ya wakubwa, na tuko tunaendelea kutengeneza na ya watoto kwa sababu tuna ofisi na pia tuna karakana ya utengenezaji.
Okay, niko na Happy na tunajaribu kubadilishana mawili matatu. Umemsikia nakwambia kitu chochote kwanza ukipende, lakini hii kazi inahitaji upendo wa hali ya juu. Umpende akiwa mzima, lakini pia umpende akiwa amefariki. Japokuwa ni sio rahisi kihivyo, lakini ukishaamua kufanya, ukifanya kwa moyo, ni kazi kama kazi nyingine. Kwa sababu ukiangalia pia kuna wanaofanya kazi mortuary na wanahudumia marehemu na kule wanakuwa wako wenyewe sometimes. Kuna rafiki yangu mmoja yuko hapa Bugando, yeye mara nyingi nikienda namkuta yuko peke yake, ananiambia nishazoea. Kwa hiyo ni kazi kama kazi nyingine. Lakini kabla sijakwenda kidogo kwenye changamoto Happy, kuna hili swala la kwamba unataka kufanya mortuary. Ulishawahi kusikia kwamba marehemu wanaongeaga usiku?
Hizo ni imani.
Ni imani, sio kweli?
Sio kweli.
Hivi mtu akifa anaongeaje sasa?
Hawezi kuongea.
Hivi unajua siku nimesikia hicho niliogopa kufa. Nikisema sasa nife jamani, hapo nianze tena kuongea.
Hapo kuna raha gani?
Hakuna kitu cha namna hiyo, ni imani tu za watu.
Kwa hiyo yule, kuna mtu mmoja niliwahi kumuona YouTube akisema kwamba marehemu anacheka, wakati mwingine wanamzomea, si nini. Kwa hiyo niliona kitu kama hicho. Ukweli hata mimi sikukiamini, lakini kiliniogopesha.
Mimi nadhani ni imani ya mtu. Kwa sababu mimi ninamwamini yupo ambaye anayetulinda na anayechukua. Kwa hiyo kama pumzi zangu zimeshakata, nimelala, sitaamka tena, hata kwenye maandiko yameandika. Ina maana pale aliyelala umelala mwili, roho ishachukuliwa. Kwa hiyo ukiniambia kwamba anacheka nashangaa.
Okay, Happy. Ile huduma mnayotoa, mnatoa huduma pia ya kumtafutia nguo marehemu, au ni mwanamke mwanaume?
Yeah, tunatafuta nguo.
Na mnakwenda kumwandaa wenyewe?
Kuna wakihitaji. Unakuta ndugu wengine wanataka waandae wenyewe. Lakini watakapohitaji tutaomba kibali, tunaenda ku.
Watu wengi haswa misiba ya Kikristo, watu wengi hawajui kumwandaa marehemu. Wengi wanamwandaa kwa uoga uoga. Nakumbuka mdogo wangu amefariki kama miezi 5 iliyopita. Alipata ajali ya pikipiki. Kwa hiyo ni mdada tu tunalingana. Kwa hiyo walipomwandaa kule Morogoro, wakamleta nyumbani, walimwandaa kiuoga. Kwa hiyo walikuwa wamemfunga kama baniani hivi. Kwa hiyo alafu na nguo alikuwa ameshona mpaka hapa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilibeba vitu. Kwa hiyo nilivyofika nilichana chana ile nguo yake, nilikatakata kichwani, nikamwandaa akawa halisia. Yaani akawa na sura yake. Kama marehemu alikufa labda yani unajua mortuary sometimes pia sura inavuta. Kwa hiyo unakuta marehemu anaonekana kama amekasirika. Lakini kuna jinsi pia kumfanya akasmile na watu hawajui. Sasa sijui wewe kwa watu wako wanaoandaa.
Ya, kwa hawa ambao wanaoandaa, yani hiyo huduma ambayo ya kuandaa, lazima tutafute watu professional.
Wanaojua kama Flora hapa.
Kama Flora.
Alafu mnanilipa.
Yeah.
Oh. Basi tatizo mimi kumwandaa mtu ambaye simjui kidogo inaletaga ukakasi. Yaani kumgusa mtu ambaye simfahamu, labda kama wewe nakufahamu, alafu amefariki mama yako, ninajaribu kuweka ule upendo wa ziada. Yaani nakuchukua wewe, alafu ndo nafanya kwa ajili yako wewe. Lakini tu hela hivi hivi ndugu yangu hii hamna. Unaweza nani?
Watu wapo Wa kufanya hivyo vitu ambao ni professional kabisa.
wa kufanya.
Wanafanya hivyo vitu.
Anyway, lakini kama kuna hela tunafanya. Hakuna kazi rahisi. Kugeuza pesa ya mwenzio kuwa ya kwako lazima utumie nguvu ya ziada. Kuigeuza ya mwenzio ije uishike kama ya kwako lazima utumie nguvu ya ziada. Kwa hiyo kama kuna ukipata kazi wewe namna gani vipi, mimi watoto hapa nawafundisha. Kwa hiyo wale wanaokutengenezea maua wanafanya hiyo kazi, si ndio? Okay. Tunatamani tujue changamoto gani anazopitia kwenye kazi hii ya kuandaa msiba. Unapitia changamoto gani my dear?
Changamoto ziko nyingi. Katika kizuri lazima kiwe na changamoto. Utakuta kuna wengine wanakunyoshia kidole, wanakuambia yule anauza, binti mzuri anauza majeneza. Binti mzuri anauza, anafanya nani huduma za mazishi. Hizo changamoto mtu unazipitia, na zingine katika unani wa, yani tukishapata msiba unakuta mtu unaenda kwenye kupamba, anakuambia kwamba mimi nataka mapambo high quality na kati kiasi kile kinakuwa ni kidogo. Mtu unakuta anataka sanduku la milioni 2, milioni 3 na kati yeye ana 300,000, ana 400,000. Hizo tunakutana nazo, lakini tunazikava, mwisho wa siku maisha yanaenda.
Na da, say, hii kazi yako mi kiukweli naipenda. Nakumbuka siku ya kwanza tulipokuwa tunaongelea kwa ajili ya kutengenezewa maua, kuna vitu ambavyo nilikuongezea sana na nashukuru Mungu umevifanya na bado kuna vingine unaendelea kuviongeza. Lakini kuna kimoja tu ambacho lile bango linalowaka hivi hujaweka.
Tutaliweka.
Tutafanya?
Tutafanya.
Okay, mtazamaji, huyu ni Happy. Happy umemsikia anafanya huduma za maziko. Ni kazi kama kazi nyingine. Hapo mwanzo nilivyoanza nimekwambia sio lazima usubiri mwenzio afungue saluni na wewe ufungue. Jaribu kubuni. Huyu kafungua saluni, wewe fanya kitu kingine. Huyu kafungua duka la nguo, wewe fanya kitu kingine. Haya, angalia, sisi tuko Mwanza, katoka zake Dar es Salaam kaja hapa akachukua fursa. Na kuna mwingine tena anauza majeneza somewhere na yeye ametoka Dar es Salaam. Sisi wa Mwanza tuna nini? Tunaogopa. Natamani ningekuwa siko busy na kazi za jamii na chuo na nini, ningefanya kazi kama ya Happy. Hivi majeneza yako wewe unatengenezesha ama unaleta kutoka nje?
Mimi natengenezesha hapa hapa Tanzania, lakini ukiyaona ni tofauti kabisa.
Kidogo ka dakika chache tuone majeneza yake, tuone jinsi ambavyo yametengenezwa. Lakini pale pia mimi na kazi yangu, watoto wangu wa chuo wanatengeneza mashada, ndio hayo unayoyaona yamepamba majeneza hapo, lakini ndio hayo unayaona kwenye baadhi ya misiba, ni mashada ambayo yametengenezwa hapa hapa. Ni ubunifu tu, na watoto wangu naowafundisha mara nyingi nawaambia, ukisikia huku la mgambo limelia msiba, kimbia, afu ukifika kule lia kama unamjua marehemu, lakini uchunguze ni nani kwanza. Usije ukakuta marehemu ni mtoto mchanga afu unasema jamani, shoga yangu ameniacha. Mahali kuna msiba wahi. Alafu ukishawahi pale, kwa sababu naona nataka hela, anza kujipendekeza kwenye kamati ya mapambo. Kamati ya mapambo atasema jamani, poleni sana, mimi nakaa hapo jirani, lakini nimeona tu na mimi nije niomboleze na nyie. Mimi natengeneza mashada na pamba. Kwa hiyo mimi kwenye upande wa mashada mnaweza tu mkaninunulia vifaa, alafu mimi tu nitatengeneza bure. Okay, sawa, vifaa shilingi ngapi? Kwa nawafundisha. Kama vifaa ni shilingi 50,000 waseme laki, ili ajilipe. Kwa hiyo akipewa zile hela za kwenda kununua vifaa, tayari anajilipa. Kwa hiyo wale wanakuwa wanajua amesaidia. Si unanielewa? Amesaidia, amenunua vifaa na pesa yetu, lakini ametengeneza bure. Tena kunakuwa na shada lako kabisa, unaweza kupewa na shada na wewe uweke ile heshima. Basi mtazamaji, ni Happy. Hebu nitakwenda kuongea na mume wake angalau kwa dakika moja. Aniambie yeye ilikuwaje akamshauri mke wake kuingia kwenye biashara ya maziko. Niko na Michael Robert Makale. Makale, kuna Makale wa Mabatini.
Ya, hii Makale ni ukoo mkubwa sana.
Kuna mama Makale mmoja mjumbe.
Namfahamu mama.
Okay. Mwambie big up sana mama Makale, anajua kutengeneza njia noma.
Safi sana, safi sana. Yuko vizuri.
Yaani ni mama wa fitness, sijawahi kuona.
Mama wa Chama cha Mapinduzi balaa sana. Safi sana.
Yaani ndo aliniconvince mimi nikaingia pia kwenye kugombea ubunge wa viti maalum.
Hongera sana.
Kwa hiyo alinipa uthubutu wa hali ya juu, nampenda sana.
Mama yuko vizuri.
Okay. Nirudi kwako. Changamoto gani unakutana nayo? Wewe kama mume wa Happy, wewe kama mkurugenzi, wewe kama baba, kama kichwa cha familia.
Ya, changamoto zipo. Sehemu yoyote yenye mafanikio changamoto hazikosi, lakini tunakabiliana nazo. Kwa mfano, ziko changamoto ndogo ndogo tu. Ya, unajua sisi kama familia, Mr. and Mrs., tunaibidi tujigawe katika majukumu. Tunahitaji kutoa huduma ya mradi tulioanzisha, lakini still bado tunahitaji kuiangalia na familia vile vile.
Mna watoto wangapi?
Tuna watoto wawili.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo changamoto zilizopo ni kwamba wakati mwingine ya tunakutana na changamoto, mtu anakuja labda anahitaji jeneza, mnampatia jeneza,
Halipi.
lakini anakuwa mtu wa kuzungurusha.
Kwa nini mliamua kufanya kwamba lipa baada?
Katika huduma yoyote sisi tulichokiangalia ni kwanza utu. Unajua mwingine swala la mtu kupoteza ndugu, mtu anakuja katika mtazamo tofauti sana. Mwingine hata mnapozidi kuzungumza naye kuhusu namna gani mumpe huduma, anakuwa katika hali ambayo hayuko sawa. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba anyway, ametanguliza nusu, jeneza hii inauzwa 700,000, ana 300,000, hebu tumpe hii, halafu amesema atalipa baada ya kumaliza,
Hela ziko kwenye akaunti ya marehemu.
ama hela zinaandaliwa na ndugu wengine. Lakini mwisho wa siku tunapanga na mwenzangu, mama, hebu wewe fuatilia hii, mimi nishughulikie hili. Basi hizo ndio changamoto zilizopo.
Hizo ziko kila mahali, hata kwetu sisi tunaouza vipodozi. Lakini mtazamaji, umewasikia bibi na bwana kazi yao wanayoifanya, na wana plani kuwa na mortuary pia ambao pia ni nzuri. Nadhani tutakuwa tunaita VIP mortuary, sio?
Ya, ni kweli, kwa sababu tuna plani ya kutengeneza mochwari ambayo mi nadhani Mwanza haijawahi kusikika.
Shukrani. Mimi nafurahia tu. Kazi kama kazi. Mtazamaji, kufa ni lazima. Hakuna anayekufa akiwa amejiandalia jeneza. Hakuna anayekufa akiwa amejiandalia sanda. Hakuna anayejua kwamba anakufa kesho. Kwa hiyo unapokufa, wale waliobaki ambao ndio Waliobaki, kwa sababu hata mimi siwezi kujua, naweza nikafa kesho, lakini kwa sababu nimeshakutana na kina Epi, mimi watanifanyia ka upendeleo nipate kajeneza kazuri, hata kama familia itaona kwamba hakuna kiwango kizuri, kwa sababu shaongea nao, tumeshakuwa marafiki. Epi atanigaia jeneza potelea mbali ofisini anapajua, hata litalipwa baada ya kuzika, na uhakika litalipwa, lakini maua wataandaa watoto wangu. Kufa ni lazima. Na kingine ambacho ninatamani kukwambia mtazamaji, ukishajua kufa ni lazima, weka mambo yako vizuri. Kuna kitu kinaitwa mirathi, my dear. Watu hawakumbuki kuandika mirathi kabisa. Unakufa unaacha familia yako inateseka, wanagawana mali ovyo ovyo, wanafanya kile, lakini unapokuwa umeacha mirathi, hata mahakama inakuwa kazi yao inakuwa ni rahisi sana. Wewe umeshaandika mirathi?
Mimi mirathi kwa kweli nimeshaandaa. Nimeshaandika zamani sana. Mambo yangu yote huwa yanaenda kiutaratibu.
Na hivi unahudumia misiba, ninaamini. Basi
Ninapata experience, nakumbana na changamoto nyingi sana kwenye swala la misiba hili. Ni mengi sana tunayashuhudia kuhusu swala hilo la mirathi.
Mimi nilianza kuandikaga kidogo kidogo tangia nina saluni ndogo sana. Nilikuwa naanza kuandika, naandika.
Mimi tangu nimefunga ndoa nikapata mtoto wa kwanza, naanza kupangilia mambo yangu yako vizuri.
Mimi nilianza hata kabla mtoto. Yaani mimi nishanunua kagari kangu, nife alafu kaka zangu akachukua kati mamangu yupo mzazi. Kwa hiyo nilianza hivyo kidogo kidogo mpaka nilivyolewa hivyo, sasa hivi nina watoto pia. Lakini sio vibaya. Sio vibaya. Tukasikia namba zenu za simu kwa anayetutizama, angalau akajua, akakuuliza hata swali lingine.
Sisi namba zetu za simu ni kama zifuatazo. Nitaanza na namba ya mke wangu.
Jamani, amesema mke wake.
0688 81 63 77. Narudia tena 0688 81 63 77. Ya pili ambayo ni ya kwangu 0684 29 23 03. 0684 29 23 03.
Shukrani, hatuna la ziada. Kuishi ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini kufa ni lazima. Mimi babangu alikufa, kaka zangu wamekufa watatu, dadangu amekufa, baba zangu wadogo wamekufa, mama zangu wadogo wamekufa. Kwani mimi ni nani niishi hata milele? Nimekuwa nikipita makaburini nasema ipo siku na mimi nitalala hapa. Tukae tukiwa tunajiandaa kwamba ipo siku na sisi tutanyamaza. Lakini wewe na muumba wako mkoje? Wewe na familia yako mkoje? Wewe na mipangilio yako yote mkoje? Au utakapokufa na hii brand itakufa? Sina la ziada. Ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo nyuma ya kamera nikiwa na Ezron. Angalia kidogo hapo mashada ambayo yanatengenezwa, majeneza kutoka kwao, halafu mambo mengine. Siku ukisikia limelia la mgambo kwa jirani, washa. Ukiona vipi, andika hii namba kabisa, bandika ukutani kwako. Nikifa msipate shida, namba ya simu hiyo hapo. Pigeni simu, huduma itakuja. Shukrani sana. Kila la heri mwaka 2022.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products Tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.